Kwa dakika chache tutaenda kushiriki utangulizi wa somo kamili ambao ningetamani kila mtu asikie. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo tutaenda kuangalia kwa vile Roho wa Bwana anavyotupa maelekezo kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kubatizwa katika Roho. Tukifungua katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 11. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 11. Tasoma kuendelea, mstari wa 11 na kuendelea. Umefika? Kama umefika sema amina. Maandiko yanasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa tunaona maandiko yanatambulisha kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu lakini na wa moto. Kabla haujaenda kuelewa ubatizo wa Roho, lazima ulielewe vizuri lile neno ubatizo. Ndio utajua vizuri sana ubatizo wa Roho na wa moto. Ubatizo ni nini? Ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Kwa hiyo unaweza ukakibatiza kitu kwenye mchanga, unaweza ukakibatiza kitu kwenye vumbi, unaweza ukakibatiza kitu kwenye tope. Nini maana ya kubatiza? Ni kufanya nini? Kuzamisha. Ndio pale mtu anakuja kuuliza, hivi ni ubatizo upi ulio sahihi? Ni ule ubatizo wa kumwagia maji hapa ama wa kufanya nini? Sasa usiulize swali hilo, elewa tu maana ya neno batiza, halafu ndio utajua vizuri kipasacho ni kipi. Ukiuliza maswali mengine ukijibu unaanza kugombanisha watu. Elewa maana, halafu ukishaelewa maana fuata maana inasema nini. Kubatiza ni kitendo cha kufanya nini? Kuzama. Na ndio maana hujambatiza mtu kama hujamzamisha, kwa sababu ubatizo maana yake ni kuzamisha. Sasa Yohana anasema ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu yeye atawabatiza kwa Roho. Nini maana yake? Tutazamishwa katika Roho, sawa sawa, na tutazamishwa katika nguvu. Ndio maana ya kubatizwa kwa moto, kuzamishwa katika nguvu, sawa sawa. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba Yohana anabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye ambaye ndio Yesu atatubatiza kwa Roho. Haleluya. Na tunapoongea kwa habari ya kubatizwa kwa Roho, inamaanisha ya kwamba mwamini anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndani yake kunakuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo anaambatana nayo.
Sasa mtu akishaambatana na ile Roho, akibatizwa katika Roho, kwa maana ya kuzamishwa katika Roho, huwa sometimes kuna udhihirisho wa wazi sana wa kwamba huyu mtu amezamishwa katika Roho. Ndio tunaona mtu ananena kwa lugha. Udhihirisho. Kwa hiyo wewe ambaye hauneni kwa lugha haimaanishi kwamba haunaga Roho Mtakatifu kabisa. Udhihirisho, manifestation ya kwamba huyu mtu amejawa Roho ni kunena kwa lugha. Sawa sawa. Na kunena kwa lugha pia ni kitu muhimu, kwa sababu pia swala tu la kunena kwa lugha lenyewe lina maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Sasa sitaki kwenda huko leo, lakini nataka niangalie namna ambapo tunaweza tukabatizwa katika Roho. Kwa hiyo unapobatizwa katika Roho, unaanza kuendeshwa na Roho, kwa sababu kila kitu cha maisha yako na ufahamu wako na maisha yako yamezamishwa katika Roho. Unaanza kuenenda katika Roho, unaanza kutembea katika Roho. Hufanyi lolote mpaka ushauriwe na Roho, kwa sababu uko ndani ya Roho, umezamishwa. Ndio kazi kubwa ambayo tunaiona tunaipata kwa Yesu, kwamba yeye akija anatubatiza sisi kwa Roho. Haleluya, haleluya. Na mara baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani ya mtu, huyo mtu ndipo anapata nguvu. Haleluya. Ndipo anapata nguvu ya kufanya vitu vikubwa vya Mungu, kwa sababu ana Roho wa Mungu ndani. Kwa hiyo kama mtu hana Roho wa Mungu ni ngumu sana kufanya mambo ya Mungu. Tutajifunza hapo baadaye muda sio mrefu. Ni ngumu sana. Kwa sababu huwezi ukasema wewe unaweza ukafanya vitu vya Mungu kwa akili. Hauwezi. Akili ya mwanadamu haiwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Lakini Roho wa Mungu ndani ya mtu ana uwezo wa kumpeleka mtu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni Roho ya Mungu ipo ndani. Na ndio maana Yesu akawaambia mitume, msitoke Yerusalemu mpaka mpate ahadi kutoka kwa Baba, ile aliyoambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa Roho Bwana akisha kuja juu yenu, nanyi sasa ndipo mtakapokuwa mashahidi katika Yerusalemu, Uyahudi, hata miisho ya nchi. Lakini mpaka mjazwe nguvu, mzamishwe katika Roho, ili msiwe ninyi tena mnaoongea, bali awe Roho wa Mungu anayeongea ndani yenu. Ili mtakapoenda mhubiri kwa nguvu ya Roho, sio kwa akili zenu. Haleluya. Na ndio maana tunaona Yesu mwenyewe mara tu baada ya kubatizwa, Roho wa Bwana anamsaidia kwenda kumshinda shetani kule. Kwa nini hakuenda kabla ya ubatizo? Tunaona safari ya kwenda kujaribiwa inakuja baada akiwa amejawa Roho Mtakatifu. Ukifungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ni ukurasa ule ule pale ulipokuwa, usiende mbali sana. Pale pale nenda ukurasa mmoja. Pale pale. Uko? Umefika? Wengine wana haraka kweli. Mathayo sura 4 kashaanza kuvuruga Biblia. Ni pale pale ukurasa mmoja. Haleluya. Umefika? Anasema hivi, kisha kama imefika sema amina. Sura ya 4 Mathayo, mtaanza kusoma mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Alipandishwa na nani? Alipandishwa na Roho nyikani. Sasa tunaona, labda nisome ile nianze kwanza kusoma pale kwenye kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 13. Haleluya. Ili tuelewe kwa nini alipandishwa, alafu tutaunga moja kwa moja. Umefika? Ni nyuma tu kidogo hapo hapo. Umefika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alikataa lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka mjini, na tazama mbingu. Nimesoma vizuri? Nimesoma vizuri? Okay, nilihisi kuna mahali sijasoma vizuri. Naye Yesu, narudia mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tunaenda sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, umsujudie, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Haleluya. Tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa akijibu si Yesu pasipo Roho wa Bwana. Haleluya. Na ndio maana maandiko anasema roho, ile nguvu ya Mungu, ile roho ya Bwana ndio iliyomchukua kumpeleka nyikani ili akajaribiwe. Kwa maana gani? Kwa sababu Roho wa Mungu anayo majibu yote ya Mungu kwako, anayo majibu yote unayotakiwa umpe shetani. Haleluya. Roho ya Mungu inayo majibu yote ya taarifa za Mungu zinazotakiwa zikufikie wewe. Na Roho Mtakatifu peke yake ndo anayeweza kukusaidia wewe umjibu nini shetani unapojaribiwa. Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hakuna hatari kubwa kwa maisha ya mwamini kama akawa kwenye majaribu halafu hana Roho Mtakatifu. Hakuna maisha ya hatari kwa mwamini kama akawa yuko kwenye jaribu halafu hana Roho Mtakatifu. Ni hatari sana, kwa sababu hana jibu la kujibu kwenye yale majaribu, kwa sababu majaribu yana maswali na majibu. Kama tunavyoona Yesu alikuwa anaulizwa ni maswali na majibu. Sasa wewe unaweza usiyaone hayo maswali, lakini yapo na unajiuliza na unajijibu. Shetani anauliza na unajibu pasipo kujijua. Unaweza ukadhani ya kwamba kama ilivyoandikwa hapa basi na shetani akija kuulize maswali kwa sauti, lakini ipo sauti ya ndani inayokuuliza na inakuambia, kwani wewe si uache tu kwenda kanisani? Umeenda mara ngapi? Unaenda kuonana na Pastor Myamba, umeonana mara ngapi? Alafu ulivyoonana naye cha ajabu ni nini? Sasa kama hauna Roho Mtakatifu, jibu lako ni ila kweli. Hilo ni jibu ambalo mtu hana Roho Mtakatifu atasema nini? Lakini mwenye Roho Mtakatifu atapata jibu la kumjibu shetani kupitia yale mawazo anayoyawaza. Atapata jibu. Kuna mmoja alikuja kushuhudia hapa akasema, yani ilifikia kipindi nikikuangalia hivi nakuchukia.
We baba nakuchukia. Ninakuchukia we baba kuliko, yaani nakuchukia, nakuchukia. Akaanza kulia. Yaani ananichukia mpaka analia. Unanichukia kwa sababu gani? Basi tu. Yaani nikikuona hivi nachukia. Kaambia njoo hapa wewe. Pa, katika jina la Yesu. Yametoka, unanichukia tena? Ah, sikuchukii. Nakupenda kweli. Ha? Si ndio wale unanichukia? Ni ukweli, wiki zote hizi nilikuwa siji kwa ajili nilikuwa nakuchukia. Mapepo alikuwa anasemaje? Hafai huyo, unaenda kufanya nini? Wewe unajibu kweli. Kwa sababu gani? Huna Roho Mtakatifu. Huna Roho Mtakatifu. Sasa baada ya mimi kuambiwa na Roho Bwana kwamba mtu fulani yuko kwenye mtego, hebu tamka neno, nikaomba siku hiyo. Nikalitaja jina lake. Nilivyolitaja jina lake akafika hapa. Yeye akajua amekuja kwa akili zake, kumbe ni Roho wa Bwana amemvuta aje mpaka hapa. Kwa sababu yeye mwenyewe binafsi hana Roho Mtakatifu. Kwa majaribu yote hana majibu nayo. Kwa hiyo mtu hatari sana kwa mtu kutokuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu huna jibu la kumjibu shetani. Na shetani ni kama simba ungurumaye, hachoki, muda wote anakuangalia. Anakuangalia, anakuchunguza. Anakuchunguza kujaribie wapi, kwa sababu maandiko anasema Yesu akafunga siku 40 usiku na mchana, kisha akaona njaa, ukaletwa mkate. Kwa taarifa yako, mpaka utakapoona njaa unaletwa mkate. Ukiona njaa haliwezi letwa gauni. Vipi? Hili gauni unaonaje? Si ulibebe? Anakuambia sitaki gauni sasa. Mimi nataka nini? Mkate. Kwa kipindi cha njaa utajaribiwa kwa mkate. Kama ndio utaendelea. Lakini kama unaye Roho Mtakatifu, mkate ukija utakuwa na jibu. Na kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kuna maisha zaidi ya mkate. Na hayo maisha ni neno la Kristo. Kwa nitaishi kwa neno. Mungu anasema nini kwa habari ya njaa yangu? Lakini mkate sio jibu ya njaa yangu yote. Kwa shetani kaa pembeni. Shetani anajua na Roho wa Bwana. Anakuletea tena mtu mwingine. Vipi? Unaonaje wewe kama mume wako? Anapita pale na misuli yote. Ni mjaribu anakuletea. Kipindi una hamu ya kuolewa ndio unaletewa mme ambaye adui ameshamset kwamba yani kuna password ameziweka. Hii ameshaweka programs. Mna simu zenu huwa mna install software. Nini ni software? Application, yeah? Yeah. Ameweka application ya kumvuruga kwenye swala la ibada. Amesha install your application. Kwa hiyo jamaa kashaiweka app nyingine kufanya usiombe tena. Kila ukiomba kelele, Bwana njoo tulale. Kila ukianza Baba katika jina la mume anakuambia nakuhitaji hapa bwana. Sasa basi Mungu amina, amina. Unaenda kulala. Ah. Ushafeli. Lakini kumbe kuna application iliweka kwa yule. Ameletwa kwa sababu una njaa ya kutaka kuolewa. Unaletewa mtu ambaye amekuwa ana application ya adui. Yanakuvuruga mpaka unashangaa kesho umekuwa dini nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mjaribu anakuja kuleta unachokihitaji, halafu una Roho Mtakatifu wa kukusaidia kujibu. Hujanielewa? Kwenye uhitaji wako ukiwa na Roho Mtakatifu umemshinda shetani. Kwa sababu shetani anakuletea jaribu sawa sawa na uhitaji. Ukiwa na Roho wa Bwana unajibu, huna Roho wa Bwana umefeli. Halo? Na ndio maana maandiko yanasema Mungu hamjaribu mtu wala shetani hamjaribu mtu. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, akivutwa, anavutwa na nini? Na uhitaji. Kipindi una hela wala hawaji washawishi wabaya. Kipindi hauna hela, kipindi mama mwenye nyumba amekuambia kesho ninaomba unaporudi Jue. Unaweza ukalikuta kufuli, nimeliweka juu ya kufuli lako. Alafu mtu anapitisha dili, jamani kuna milioni 5 hapa tugawane milioni moja moja. Na wewe mama mwenye nyumba anakudai 360,000, alafu milioni inakuja. Kama huna roho ya Bwana, si umeisha? Unapiga mahesabu, hii milioni 360,000 toa milioni inabakia shilingi ngapi? Yaani ushaanza kuibajetia hela ya wizi. Inabaki kama laki sita na ngapi hivi, 600,000 hiyo kwa mfano, nikisha nani hapo na hifadhi itanitosha. Tayari ameshakubana, umeshaanza kujadili na kuipigia mahesabu hela ya udhalimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu limeletwa jaribu lakini hauna Roho Mtakatifu. Kwa sababu hakuna akili ya mtu yoyote hapa inayoweza kuyashinda majaribu, ni Roho wa Bwana peke yake. Hakuna. Kwa kama hauna Roho Mtakatifu, wazungu wanasema nini? Finished. Umekwisha. Kwa sababu hautakuwa na jibu juu ya jaribu linalokuja mbele yako. Hallelujah. Hallelujah. Hivi mimi hapa saa hizi najiulizaga nisingekuwa na Roho ya Bwana. Eh? Mimi usinione na jeuri yangu na aibu zangu nyingi kweli tunazofai. Hapo unapoona na aibu sana, ni mtu wa aibu. Ila nikishajaa Roho ya Bwana sijui zinaendaga wapi zile aibu. Sijui zinaenda wapi. Kama hapa Roho ya Bwana akinitoka pam, sikuangalie tena usoni. Wengi wanasema mwongo wewe. Ndio kweli. Lakini tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Bwana akishajaa ndani yako unaanza kufanya vitu extraordinary zaidi ya vile ambavyo, kwa sababu anakuwezesha. Hata wewe unayejiona wewe huna chochote leo, unasema hivi, mimi kweli mimi nisimame pale, hey, nihubiri kabisa, naanzaje? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Naanza hapo. Wewe siwezi. Ni kwa sababu natumia nini? Ukijaa Roho unaweza ukamiminika hapa saa moja likawa dogo, lakini mpaka ujawe. Lakini bila kujaa Roho wewe, au nitoe mic size kila mmoja aseme anachokijua kwa habari ya Mungu. Tutoe mic. Tushtukize tu hapo, tuhubirie kwa habari ya uone. Na ukiwa nyumbani unaandaa somo, wengi wanaandaaga yale masomo. Yaani leo utakapofika nitaambia wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe jamani. Shalom washindi. Fungua. Hey, hey. Sasa ukishaletwa hapa una material kichwani lakini huna mafuta, ndio utakapoona shughuli. Unaona kama macho yote yanakuzomea, kumbe watu ndio wanataka kuandika notes. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Lakini ukishakuwa na Roho Bwana utasimama mahali hapa, utahubiri, utasema, watu watapokea, wataondoka wamebarikiwa, watasema lini tena arudi, kwa sababu ana Roho Mtakatifu anayemwezesha. Na ndio maana kwa taarifa yako, siri kubwa ambayo wanawaambia watu mimi kati ya kitu ninachoogopa hapa duniani ni kitu hichi kimoja ambacho Daudi pia alikiogopa, kukaa mbali na Roho Mtakatifu. Yaani ukitaka kuona nimezima simu, nimeweka pembeni hata wiki, ni siku ambayo nitagundua kwamba Roho wa Bwana hayupo na mimi. Ukitaka kuona nimechanganyikiwa, akili ziko hivi, ni siku ambapo nitajua Roho wa Bwana hayupo na mimi. Hayupo na mimi. Na ndio maana hata Daudi alipotenda dhambi akasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Yaani alikimbia. Daudi alikuwa mjanja, alimbana Mungu, akamwambia usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kama fimbo nichape popote, lakini roho niachie. Sababu ndio anayeleta communication na Mungu. Sababu ndio anayefunua mambo. Hallelujah. Hallelujah. Kuna nyakati za nyuma huko niliruhusu kusikia ujinga mara nyingi, nikasikia. Alafu baadaye nikaanza kuzoelea.
Baadaye nikakuta network ghafla kanja. Network ya Roho Mtakatifu haipo. Ushasikiaga mtu anamuita halo, kimya. Hey, halo, kimya, halo, kimya. Ha, niko peke yangu. Hey, nilichanganyikiwa. Sikulala kitandani kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nakaa kwenye coach namna hii 24 hours stoki. Nakaa kwenye coach asubuhi, jioni, stoki. Nilikuwa nakaa namna hii, naweza nikanyanyuka kwenda kuoga baada ya siku 3 ndio naenda kuoga. Nikikaa tena hivi kutoka tena kuoga labda baada ya siku 3 stoki. Baadaye ndio nikaanza kuona baadaye kama kawingu kanakaa kama mkono hivi kwa mbali. Ndio hapa sasa nikakomalia, nikawa stoki, nakaa namna hii. Dada yangu mmoja anasemaga ila anasimuliaga hadi marafiki zake, yule Pastor Myamba msimuone hivyo, mdogo wangu yule anajua kumtafuta Mungu yule kuliko unavyoweza fikiria, kwa sababu kipindi hicho niko naye. Ilikuwa stoki. Akasema aisee, kuna watu wanajua kumtafuta Mungu. Nikaambia kwenye ishu ya Roho Mtakatifu nitamtafuta mpaka utaona, sema huyu jamaa ni binadamu ama ni mnyama, lakini natafuta uwepo wa Roho Mtakatifu kwa sababu najua faida ya kukaa na Roho na hasara ya kukaa na Roho Mtakatifu, kutokukaa na Roho Mtakatifu. Ukikaa na Roho Mtakatifu ni kama vile una huko peke yako, unaongea unajibiwa, unaongea unajibiwa. Raha ukija hapa nikipenda unakuja tu Roho Bwana ambaye unaona huyu hapa kuna 1 2 3, unaondoka hadi unapopita kutoa sadaka akwambia huyo leo ana mawazo mengi sana. Huyo, yaani unapewa taarifa, unaenda hivi, wanaenda hivi, unapewa taarifa kila mmoja inavyoenda. Roho Bwana akikatika, unaona tu watu wanapita kama darasani wanaenda kukusanya madaftari. Huna taarifa nao mpaka daftari ulifunue ndio ujue ameandika nini humo ndani. Likifungwa huelewi. Roho Mtakatifu asikudanganye mtu yote katika maisha ya rohoni. Roho Mtakatifu ndio kitu muhimu ambacho hutakiwi kuachana nacho, kwa sababu ndio Mungu mwenyewe ndani ya mtu anayemfunulia mtu mambo ya ndani. Haleluya. Kwa nataka nikufundishe leo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ukiona siku hiyo Roho Bwana hayupo ndani yako, usilale. Hutakiwi kulala, hutakiwi kufunga jicho. Ukesha unakaa namna hii. Mimi nilikuwa nakaa hizo siku ngapi ninazosikia hizo, hamna kitu kinaitwa maji, hamna kitu kinaitwa chakula, hamna kitu kinaitwa chochote. Nikinyanyuka kwenda kuoga ndio nitapata maji kidogo, nitachangamsha sina. Huyo dadangu anakuja, naomba unywe uji basi kidogo tu. Naambia tulia, usiwe na wasiwasi. Sifi. Cha moto nakiona, lakini sifi. Baadaye namkubalia, nakuja naweka pale, na ukuta nimeweka uvunguni. Baada ya siku ngapi anachungulia, hey, ule uji wa juzi kumbe uko hapa. Naambia usijali. Naambia nataka huyo Mungu mpaka aje aseme tena na mimi, kwa sababu akiondoka huko mbele mimi ni takataka, sifai, ninafaa kwa sababu yeye yuko ndani yangu. Akitoka ndani yangu mimi ni empty. Kwa usikubali uwepo wa Bwana utoke. Sio kama kuna mtu anaelewa. Usikubali uwepo wa Bwana utoke ndani ya maisha yako kwa gharama yoyote. Mwambie jirani yako, usikubali uwepo wa Bwana utoke ndani yako kwa gharama yoyote. Yaani, si umetenda dhambi? Eh? Si umetenda dhambi? Ni kama vile ambavyo ukipata ajali ya bodaboda. Sawa sawa? Ndio kama dhambi, umeanguka. Umepata ajali ya bodaboda, pa ukinyanyuka, si kuna vitu vya mwanzo unaanza kuvitafuta. Eh? Kwa umepata ajali ya bodaboda, pa ukiamka tu unaanza kusema dereva, umepona? Hey, kila mmoja na anapoanzaga kutafuta. Mwingine, hey, pochi yangu iko wapi? Ndio maana wale Wasamaria wema wanashikia sasa, hey, mama, usimama hapo, usipagawe, pochi hapo. Cha kwanza unaangalia nini? Simu.
Wengine wanatangulia kuangulia nini? Vitambulisho. Kama alikuwa na hela anatangulia kuweka. Kama alikuwa ameweka kodi ya nyumba hapo, anasema Mungu wangu, kodi yangu ya nyumba, haki ya Mungu. Je, huyu alishika nini? Kodi ni kitu kilikuwa cha muhimu humo ndani. Wewe ukianguka kwenye dhambi, cha kwanza unatakiwa utafute nani kama yupo? Roho Mtakatifu. Na ndio maana Daudi alivyoanguka kwenye dhambi, cha kwanza aliponyanyuka akaanza kumsihi Roho Bwana asimtenge na nani? Roho yake siondoke. Ndio kama mtu aliyepata ajali, papo ameangusha kila kitu, kama thamani yake ni simu, ataenda kuuliza simu, ndio cha kwanza. Kama thamani ni fedha aliziweka za kodi, cha kwanza atakuuliza nini? Fedha yake ya kodi. Kama aliweka si nini, cha kwanza kuna cha kuuliza pale. Sasa na wewe ukipata ajali yoyote ya dhambi, angalia Roho wa Bwana yupo kwanza. Yupo. Nitakuja kufundisha vipimo vya kujua unaye Roho wa Bwana ama hayupo. Upime ujue hivi ameondoka ama hayupo. Kuna watu wanatembea tu hawajui. Una Roho wa Bwana? Nimeokoka. Mbona unajibu majibu mengine? Tunauliza unaye Roho Mtakatifu? Sasa nimeokoka, nampenda Yesu. Najua umeokoka. Una Roho Mtakatifu, lazima tujue mtu mwenye Roho Mtakatifu yukoje. Halo? Wangapi? Wewe unaye Roho Mtakatifu hauna? Unaye hauna? Kanisa lijielewi. Limevurugika. Una Roho Mtakatifu hauna? Umejuaje? Lazima kuwe kuna indicators, kuna vitu vinavyokuonyesha kwamba una Roho Mtakatifu. Haleluya. Lazima kuna vitu, na watu wengi wanajua wana Roho Mtakatifu lakini hawana. Kwa sababu hawajui vipimo vya kumpima kwamba anaye Roho ama hana. Kuna vipimo kadhaa vinavyoweza kujipima mwenyewe kwamba una Roho wa Mungu ama hauna. Ni vipimo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajua kuokoka ndio kuwa na Roho Mtakatifu ndio forever. Si kweli. Kuokoka ni jambo jingine, kuendelea kuwa na Roho Bwana ni jambo jingine. Na unaweza kuwa leo unaye, kesho hayupo. Na ndio maana kuna mahali anasema msimhuzunishe huyo Roho. Yupo lakini anang'ang'ana ndani yako. Kuna namna unaenda unamzimisha. Akizima sasa ndio shughuli. Unaomba Baba katika jina la Yesu. Unaona kama vile yani badala ya kusikia sauti ya Mungu unasikia sikia majirani wanavyoongea huko, ndio unachosikia. Wewe leta sufuria, leta mwiko, ugali unakaribia kuiva, ndio unavyovisikia vya majirani. Huoni muunganiko kama kuna utulivu wa kusikia yale maombi yako kama yanaenda sehemu na kukurudishia reply. Unaona kama unavisikia vitu vya wapi? Vya nje, na akili inaanza kuhama, inaanza kusikiliza vitu vya wapi? Vya nje. Unaanza kuwaza vitu vya nje, hapo uko kwenye nini? Kwenye maombi. Lakini muunganiko na Roho Bwana, unaweza kuwa unatembea namna hii, uko kwenye muunganiko na hakuna raha kama kuwa kwenye muunganiko, na hakuna stress kama kuwa nje ya muunganiko. Je, kanisa la leo limeelewa kwamba vitu vyote vinapokea kutoka kwenye muunganiko wa Roho Mtakatifu? Je, unajua kwamba uzima, ngoja nisome maandiko kwa haraka haraka sana. Sawa sawa? Nataka nisome maandiko kwa haraka haraka sana kwa dakika 15 10 zilizobakia. Nataka nisome maandiko kwa haraka sana. Nataka kwanza ufungue kitabu cha Warumi sura ya 8. Tusome hapo. Umefika? Kama umefika Warumi sura ya 8 sema amina. Amen. Haya, maandiko yanasema hivi. Mstari wa kwanza nitaanza. Sasa anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa kuwa sheria, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya nini? Sheria ya nini? Sheria ya Roho wa uzima. Wiki hii nadhani Mungu akinipa neema, kama maelekezo yatabaki haya haya ya Roho Mtakatifu, Jumapili nitakuwa nafundisha roho saba. Roho saba za Mungu. Sawa sawa. Roho saba za Mungu, seven spirit of God. Tutakuwa nafundisha pale Mbutu.
Usikose, usipange kufanya nini? Kosa. Anasema Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yaani Roho Mtakatifu amemtoa mtu kutoka kwenye sheria ya dhambi na mauti, kampeleka kwenye sheria ya uzima. Sawa sawa? Sawa sawa, tunaenda sawa? Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusionenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Nia ya Roho ni nini? Ni uzima. Nini maana nia ya Roho ni uzima na amani? Roho wa Bwana akiwa ndani yako, anavutia ndani yako, anachochea ndani yako uzima na amani. Kwa hatutafutagi amani. Usimwambie yani mimi hapa nilipo natafuta tu amani. Amani hutafuti. Amani inapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako anaivutia amani. Sawa sawa? Anasema anavutia uzima na amani. Uzima na amani. Usitafute uzima. Kuna mtu anatafuta uzima hapo? Kuna mtu anatafuta uzima? Umepotea. Usitafute uzima. Mtafute Roho Mtakatifu. Yeye ndani yetu ni uzima na amani. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Oho. Umeelewa hapo? Kuna mtu amesikia kitu hapo? Naomba nikusikilizishe tena. Anasema lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Ushaonaga unaita ng'ombe, ama sisi wafugaji tunajua, unaita ng'ombe wako aingie ndani, si ndio? Una alama ya ng'ombe wako, si ndivyo? Wanaingia ndani. Na sisi alama yetu ya kuwa tu watu wa Mungu ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu unahesabika, amerudi huyo. Kwa sababu gani? Wewe ni wa Kristo. Anasema hivi, lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Mwili umekufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Roho inahuishwa kwa ajili ya nini? Ya haki. Haleluya. Haleluya. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kuna mtu amesikia hiyo point? Kama amesikia, mbona sijasikia amina wakati nasoma? Au wewe hujasikia? Au hujasikia? Huwa inaingiaga kama mwiba ukiisikia. Huwa inaingiaga kama, ushaonaga mtu amechoma mwiba afu amekaa kimya? Yaani mwiba unaingia piu afu anasema okay, kweli kwaje sasa? Mwiba uko ndani. Ulishasikia mtu anafanya hivyo? Hata kama uko na mtu naye mheshimu, ukikanyaga mwiba lazima aseme ai. Iguza anasema subiri sana. Unachomoa mwiba, si ndivyo? Hili neno likija linakuja kama mwiba. Lazima ufanye nini? Ushtuke. Haleluya. Ukiona hapo hujashtuka, ujue Roho wa Bwana yupo ndani yako. Maana roho hutambulika kwa nini? Kwa roho. Narudia. Narudia. Sasa sijui utashtuka, sijui nijaribu. Sijui sasa saizi ukishtuka utakuwa umeshtuka au umeshtushwa, sijajua. Subiria.
Maandiko yanasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mmoja kashtushwa. Ile roho ikikaa ndani inaanza kusearch humo ndani. Inaanza kuamsha figo, inaziweka vizuri, inaingia kwenye bandama pale inaweka vizuri, kwenye ini inaweka vizuri, inaingia si huku inatengeneza vizuri. Roho aliyemfufua Kristo Yesu akikaa ndani yenu anaanza kuhuisha vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Kama ni mwili ulianza kufa humo ndani, anaanza kuweka sawa. Anang'oa hiki, anaweka hapa, anaweka hapa, anaweka kama mtu anayefanyia ukarabati kitu kilichoharibika humo ndani. Kama kuna amani imeharibika, anaanza kuiweka sawa. Kama kuna unakaa ukiwa na roho ya Bwana unakaa vizuri. Sawa sawa. Chunusi chunusi zinaanza kupasuka pasuka, zinaondoka. Kwani uongo? Labda kama zitaka. Sawa sawa. Lakini kama nazichukia, akagundua kwamba nazichukia, anaiminya piu, inaondoka. Kesho huioni tena. Haleluya. Sasa wanaume wale ambao hatunaga time na chunusi, labda ipo ama haipo, ndio aziondoke, kwa sababu roho Bwana akiangalia anaona ndani sio demand. Lakini wewe ambaye mwanamke unapendaga, hey jamani, hey, kachunusi kamoja unaenda hadi saluni kunyolewa. Eti kunyolewa? Kutumuliwa. Ukiwa na roho Bwana ndani yako, juu kwa juu unaamka asubuhi hakipo. Kwa sababu anaanza kufulfill demand ya mtu ndani yake. Hello? Kuna mama mmoja kutoka ni wapi, si Simiyu, si wapi huko. Akanipigia, baba, uso wangu umeharibika, umeharibika baba. Akanitumia picha yake. Hey, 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 hey. Yaani huwezi, aliipiga karibu, huelewi ni nini. Nikamwambia hiki ulichotuma ni nini? Sura hiyo, lakini sielewi. Baba, unioni? Nikamwambia sio sikuoni. Umetuma nini? Basi ione, anapata naunganisha ni nini? Baadaye ndo akapiga kwa mbali kidogo. Alafu ndio nikaunganisha, sema ha, hii ndio ngozi. Yaani zimejaa zimeenda, zimepandana, zimeenda, zimeshonana, kuna mahali zimejaa kama zina mkutano hivi. Zimekaa hapo, zimeshonana, ziko hivi. Nikaambia kama Bwana wangu aishivyo, nakupa siku 7. 7 days nilimpa yule mama. Siku 7. Kwa sababu jinsi unavyokuja unaona Yesu, mimi kuna kitu nilikuwa sikielewi. Sasa nilivyokuwa mtumishi ndio naelewa. Unaona Yesu anapokujaga anasema, yule aliyekuwa anaenda akasema, Bwana Yesu ni rehemu, anataka kuona. Unakumbuka? Alivyo ile desire yake, Mungu akajibu sawa sawa na haja yake. Kwa Yesu unapopandisha sauti na kuonyesha uhitaji, hata unapokuja kwangu ukionyesha uhitaji ndani yako. Ulishaona Yesu anasema hivi, huyu nani aliyenigusa? Wanafunzi wakasema, unashangaa aliyekugusa, tuko kwenye makutano hapa, watu tunapishana, tunagusana, watu kibao. Akasema hapana, kuna mmoja amenigusa, nimeona nguvu ikifanya nini? Imenitoka. Sasa hata mimi ninavyokuhudumia wewe na ifeel nguvu kutoka. Na mara nyingi mtu anapokuja na ile shauku ndani ya kusema ninahitaji huyu Mungu aniponye, unapoona vile mtu anakuja vile, hata humo ndani unaona kuna nguvu inakusanyika. Ukimwambia pokea uzima, unaona hii imekutoka nguvu kubwa kutokana na ile haja yule mtu. Sawa sawa, eh? Ni tofauti na mtu anayekuja anasema, baba, ni ukweli mume wangu hajakaa sawa, ila anapambana. Napambana. Lakini kama utaweza kuniombea ombea huko, we omba tu, lakini ninapambana naye na tutafika tu, tutafika tu. Hata maombi yake hauoni nguvu ikikutoka. Mara nyingine mtu unasahau hadi kumwombea, unamwambia sawa, mapambano mema. Kwa sababu amekuja hahitaji, anasema njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Twende na hoja zenye nguvu kwa Bwana. Kwa vile unavyoenda na hoja zenye nguvu ndivyo ambavyo Bwana anajibu sawa sawa na vile ulivyoenda. Na ndivyo alivyo Roho wa Bwana anayekaa ndani yetu. Anaangalia haja za mioyo yetu. Ile hoja yenye nguvu ambayo unasema yani mimi hiki kitu Mungu atanipa tu. Yani Umaskini unaochukia Mungu. Vile unavyoongea, yule roho aliyemfufua Kristo Yesu akiwa anakaa ndani yako, anaanza kukusikia demand yako, anaanza kuijibu, anaanza kuijibu, anaanza kuijibu. Haleluya. Na vile unavyosema hiki nitapambana nacho, Mungu atakujaga kuona tu kwamba nimeshafanya. Mungu hawezi kujibu. Haleluya. Sasa angalia, nataka nisome mstari wangu wa mwisho kabla sijairisha ibada siku ya leo. Nataka ufungue katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Kuna kitu nataka tukisome pale. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Umefika? Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Kama umefika sema amina. Taanza kusoma mstari wa ngapi? Wa kwanza. Sawa sawa. Anasema hivi. Umefika? Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri za Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Kuna mtu mmoja ameelewa hapo? Kuna mtu mmoja ameelewa hapo? Maneno yangu, anasema hivi, neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili ya Roho na nguvu. Ameongea kitu kikubwa sana. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haleluya. Anasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ili hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bali mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Maana kwake huyo ni nini? Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Tukiwa na Roho wa Bwana tunayo nia Ukiwa na Roho wa Bwana unatembea katika nia ya Kristo. Anasema wale wasiotembea kwa Roho, mambo ya rohoni ni kwao ni upuuzi. Na ndio maana muda mwingine usibishane na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Rudia, nimesemaje? Paza sauti, sema usibishane na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Kwa sababu chochote utakachomwambia kwake ni upuuzi. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu inabidi akae akusikilize wewe ili apate kupokea. Umenielewa? Na ndio maana ukifika sehemu kuna mijadala, usikae. Ukifika sehemu kuna mabishano, usikae. Kaa mahali ambapo mtu hana Roho wa Bwana akusikilize wewe, umsaidie kiroho. Akikubishia neno moja, kunguta mavumbi, aga, ondoka. Kwa sababu huwezi kumsaidia. Kwa sababu neno la Kristo kwake ni upuuzi tu. Haleluya. Lakini wale wa rohoni tunatambulikana kwa roho. Na wale wa rohoni tunaijua nia ya Kristo. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Sasa tunaongea kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Ukiwa na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anaachilia mafuta yake. Ndio hapo ukiomba Roho wa Bwana dhihirika katika mafuta ya fedha, fedha, mafuta yakimiminika, fedha zinaanza kumiminika. Sawa sawa. Dhihirika kwa mafuta ya amani, akimimina mafuta ya amani, amani inaanza kuingia ndani ya maisha yako. Kwa kuwa unaye Roho Mtakatifu, kwa unaruhusu aachilie mafuta yoyote ndani yako unayoyatamani ukiwa na Roho wa Bwana. Kuna mtu anaelewa? Lakini huwezi ukaruhusu mafuta kama hauna Roho wa Bwana ndani yako. Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayejua nia na makusudi ya mbingu kwako. Na ndio maana kama mlisikia ushuhuda wa mtu mmoja juu Jumapili, akasema baba anamwandikia hiki, yeye ananijibu hiki. Sasa mimi Mungu ananiambia huyu mtu mambo anayodili nayo hana hata hela ya kula. Baada ya kudili aye na hela, yeye anadili na vitu vingine. Unaambia pokea hela. Sasa baba, mimi nimemwambia tu kwamba hapa nina mitihani ya darasa la ngapi natakiwa nikalisiti. Mtu anambia pokea hela. Anambia wewe weka mitihani pembeni, hela kwanza mfukoni. Baada hapo anasema namshukuru, ni baada ya kusema tu vile hela zikaanza kuja, yani nikashangaa hela zinakuja. Ni yule aliyeshuhudia Jumapili pale. Kaomba kingine nikamjibu kingine. Nikajua huyu atachanganyikiwa, lakini atapambana na mafuta. Atakapoona nilichomwambia kimeanza kutimia, ndio atajua kwamba alichokiomba sio uhitaji. Watu wengi wanakujaga kuomba vitu ambavyo sio uhitaji kwa wakati ule. Anakuja kuomba, ni baba, mimi naomba tu kwa mfano huu mwaka usipite huu mwaka usipite nisiolewe. Naambia wewe pokea hela ukalipe kodi ya nyumba, inaisha wiki ijayo. Umeelewa? Analeta maombi ambayo hayaendani na tatizo la wakati husika. Lakini Roho wa Bwana anajua tatizo, anakusaidia. Wewe unaomba mme mwaka huu usipite wakati umeshapewa notice ya kuondoka wiki ijayo. Ombi la muhimu lilikuwa ni lipi hapo? Kodi kwanza, utafute mme ukiwa tayari una kwako. Sasa ukija ukimwambia pokea fedha, na wakati aliomba mume anaona kama mchungaji hasomi message. Ambia baba anakufanyia hivi, cha anakutagi pale. Hii hujajibu. Na mimi namjibu, nilishajibu na kufanyia pia, na mimi nakwambia nilishajibu ndio hii. Sasa anaanza ni baba, mimi naomba hiki, ananijibu hiki. Roho wa Bwana ananiambia niachilie mafuta ya kitu fulani kwako. Japo wewe unaomba hiki, Roho wa Bwana ananiambia achilia hiki. Kwa wewe kazi yako ni kusema amina. Yule binti akasema amina. Akasema yani nikashangaa. Ha! Kuna vitu vimeanza kufunguka. Akamwambia wewe ulikuja na vitu vyepesi sana, lakini Mungu anavyo vitu vizito kwa ajili yako. Lakini ukija kwa mtumishi mwenye mafuta atajua haja, ataachilia. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa? Amen. Tutaendelea tena kwa wakati mwingine. Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.